Buda, nikupeleke into it.
Hebu nipeleke into it.
Mimi nakwambia buda, nikiwa ghetto nilikuwa mjinga.
Mjinga rais.
Buda, nini? Natokea hivi huko hivyo paipu. Nasema ni aje kwa masaluni. Kama mjaeka tenje zenu fiti. Hai, katelo katelo. Mbogi ni kimonyoski hapo hivyo hata kama ni nini. Naingia hapo ni aje? Nasema leo. Sasa unajua ni venye mimi
So unasikia unajianika na wewe si nguo.
sikujianika sasa hii maboys tuli reform.
Oh, mli reform. Crime si poa.
Hapo sasa ndo nilikuwa ndo maana nilikuwa wewe unajua Falipupa unapendanga.
Oh, ulikuwa unaingia sasa.
Falipupa unajua huyu jamaa anamwambianga kila video. Falipupa anapendanga tu. Nini yo? Check check check, iko fiti, iko fiti manzee. Asante manzee director kwa kufanya ile kitu manzee. Nimeona hapo hivyo umecheck.
Akon eye.
Niko on check, niko fiti.
Ako fiti.
So guys, welcome back to our YouTube channel. Here we go by the name MABOYZ Podcast.
Ma Boys Podcast siku zote.
Kama huja subscribe, guza alafu watch hii video until the end.
Until the end.
Sasa venye nilikuwa nasema kwa hii nini nawaelezea manze venye nilireform.
Wagwan.
Kureform tu ya kiasi jenye ningegenya. Amngetaka kuniona. Sasa hii amngeniona, ndo maana naelezea mse mwingine mwenye bado ako kwa crime manze. Ajiondoe kwa crime. Mimi nilikuwa naingia hapo hivyo paipo. Manze kwa masalu ni hivi gadhe. Naangalia ni aje? Naangalia na cheki. Kuna madhe fulani ameweka tenje yake mbaya ama hajaeka, lakini kuna venye naenda namuuliza dae.
Walikuwa nakumulikia.
Ai, walikuwa namulikisha.
Ala. Ndio inabaki unawazimishia.
Walikuwa namulikisha mzee, na mimi na inabaki nabaki nimewashosi hapa.
Inawazamishia.
Naingia hivi. Naingia mishoni napata. Sasa ilikuwa inaitwa mishoni. Unajua unajua mimi nataka maboys wengi huko nje mreform. Naingia hivi huko hivyo unapata boys. Boys nimetoka. Ni juu si ati niko fit. Unajua ningekuwa fit kimfuko kwani ningewahi ingianga kimfuko na maanisha balance ingekuwa inasoma.
Kimbo
Kwani ningetokea.
Maziwa.
Buda hiyo time hata tenje, acha kusema ati hizo tenje zenye tulikuwa tunaenda kuchai. Kuchai, unajua ukisikia nimesema kuchai, unajua si ati nini yenyewe jamaa.
Walikuwa wanapika mandazi mandazi unawapea chai.
Ndio hiyo sasa unajua wakipika mandazi wakimulikisha chai.
Unapika kichai. Unapika somo wa chai.
Chai ni aje? Mimi nilikuwa naingia hivi, tunaingia na mbogi yangu piloti. Huyo lazima atakuja podcast, lazima tunamuhitaji kidogo.
Wagwan.
Nation pale, Nation alikuwa gaidi na piloti au mamora wawili. Ni aje? Sasa unajua hao wanajulikana Tasia na wali reform. Msijaribu kusema ati sijui nini, hao wanajulikana Tasia lakini wali reform. Sasa ni aje tunaingia hivi? Tunasema sasa unajua kitu ya maana ni ati hatukukufa msee. Hakuna msee mmoja wetu
Ikufa.
labda sasa mbogi zingine, unajua kulikuwa na mbogi zingine za tulikuwa tunaenda nazo mamisho. Buda, chill, chill.
Ongea.
Chill, chill mzee, chill. Sitaki unyongwe.
Medicine.
Sitaki unyongwe. Sasa tulikuwa tunaingia hivi mishoni, tunapata madhe huko hivyo tenje yake kwa salon pale, ama tunachai mtoi. Unajua sisi hatukuwa nini, si mtoi wa esto. Si tulikuwa tunaingia hapo mafedha nini estate. Buda ka umelalisha tunapita na wewe, usimulikishe. Ukipatia mtoi amulikishe, si tushacheki.
Simulikishe.
Na sasa unajua hiyo time tulikuwa chini, tulikuwa maskini msee. Hata sasa mimi ni maskini. Hata sasa hizi hata niko na, hata sasa mimi ni maskini. Sasa kitu yenye naweza sema, I'm broke but not poor.
Inaeleweka.
Yeah, I'm broke but not poor.
But not poor.
Hivyo tu ndo naweza sema tu, yani buda story yangu ya ghetto manze. Buda tulikuwa tunaenda aya story ya nini?
Tunaingia hivi Muhindi Mweusi supermarket zikifunguliwa. Ai bro, lazima tuchai. Acha by the way uliona, to get into it. Uliona wale wase wenye walikuwa wanaingia supo wakitoka na mambulu?
Ai mbaya. Ai.
Buda, wazee walikuwa wanatoka na mambulu, lakini saa hii buda, saa hii rada inaweza kuwa chafu.
Buda.
Hebu tuwekee wasee hapo wacheki kwanza hiyo.
Sasa inaweza kuwa chafu. Sasa
Life ni short lakini yangu ni toja. Life ni short lakini yangu ni toja. Ka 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 sana ni saka san kami ni goro sani kali darocho tuliki tuliki.
inaweza kuwa chafu. Kwanza sasa hivi venye kumedhoka. Na kwanza uliona hadi ile scene bado ya malapi. Zikingana so, zikingana so.
Ile scene kaa wasee wanaonanga hii podcast wanaweza iona hapo nyuma, tunaiekanga, si tunaziekanga hapo zidigi.
Bas. Wanaweza ikumbuka. Bas.
Saa ni hivi manze, saa hii hao wasee wanaweza ulizwa ma receipt za hizo TV. Wasee wanaweza kaka hivi tuanze kukaguliwa kaguliwa. So tukae rada, kama uko na TV na una receipt, we jua uko taabani hata kaa ni yako.
Tukae rada. Bas.
Juu sasa TV zilito.
Zilitoka.
Lakini tena kitu ngine, maandamano, tuingie maandamano kidogo. Maandamano sisi tunakataa vijana kuingia maandamano juu sasa imekuwa ni wizi. Kuna wenye wanajifanya ati wanaenda kumbe wengine sasa wanaenda.
Kuna wenye wanaingia rampage na kuna wenye wanaenda kufight for our rights.
Kuna mayuto wazuri na kuna mayuto wanataka kukaa mabombo clat. Sisi tunaingia wanataka kukaa mapusi.
Pussy wall.
Ndio hiyo sasa. Sisi tunapiga nini yetu vizuri. Tunasema tunaenda maandamano kufight juu ya nini yetu freedom.
Freedom.
Wengine wanaenda kuiba. We si fala. Mnaenda hadi kunyanyua mamokoro huko.
Mama adhi bana.
Ah, hiyo si fiti. Hiyo si fiti. So hiyo ni pussy world.
Na next time tuna pull up na pull Yvonne.
Usimulikishe.
Usinimulikishe.
Usimulikishe mzee, utamulikisha. Na sisi venye tulikuwa tunasema form ni kureform.
Form ni kureform.
Form ni kureform manze, kaa tafuta kitu ya kufanya.
Koja reform. Tafuta kabizi.
Sasa tunajua biza hakuna kazi haziko, yes manze. Hiyo nao ni ukweli hivi bila kudanganya.
Na venye tulikuambia saini
Kazi haziko, lakini jaribu kureform. Kitu kingine, usikae kwa nyumba ati dreams zako hazitakuja. Hiyo kukaa kwa nyumba, kukaa peke yako utakuwa na depression bure.
utakuwa na depression. Toka tembea.
Toka tembea.
Bana, pigwa na hiyo vumbi.
Pigwa na vumbi mzee kwa rodi.
Shikwa na homa, hiyo ni kazi.
Shikwa na homa. Tembea kwa hiyo jua.
Kazi ya kutoa makamasi.
Hiyo baridi kutandike, piga zoezi kwa hiyo baridi.
Bana.
Jitume, piga zoezi. Ukiandika goals zako, haijalishi hata kama ni uongo.
Ndio.
We ziandike.
Write them.
Ziandike tu.
One day zitakuwa fulfilled.
Bana. Alafu sasa pia shida zako za ndani bora zisikuwe za dem.
Bas.
Bora zisikuwe za dem. Shida za dem sisi hatutaki. Bora zikuwe shida za do, shida za kifamilia, shida zile deep. Ongea na moro wako ule wa karibu, usikufe ndani peke yako.
Karibu.
Hai, personally hapa siwezi kitu ikinimaliza na si ya dem. Tumekataa story na madenge sisi. Madenge waliamua kusema men are dogs, wakasahau baba zao wako. Wakasahau baba zao ni na guka zao ni nini?
Nagukaza.
Ni motina za street. Sasa sisi story zao
Cut short. Si cut short, utakufa na baridi.
kando tu. Kando tu, usikufe na stress za dem. Wewe jijenge. Sasa mademu anataka do. Personally mademu anataka do. Sasa hata ukifanya aje, we do aje. View once. We view once tu, acha story nyingi we.
Bana, V1.
Bora tu ume view once, we view once ukisonga ala juu waku get it ana get. Mwanzo unajua lugha yangu manze ni ya wajanja.
Ni wajanja.
Sasa unaona manze sisi tulikuwa tunaingia kwa street naitisha dai. Hiyo ndo story nilikuwa nikupe, naitisha dai. Madha akiekelea simu hivi hapo juu kama enda hiyo dai msee. Nachukua tenje na ziang.
Tunachukua tenje tunazianga. Sasa mishoni ilikuwanga rahisi tu at first. Tunachukua tenje tunazianga. Msee, acha tuanze siku moja msee wakwa mmoja amekamatwa msee. Unajua kwanza kuna siku ngine hapo hivyo msee anaenda kukamatwa. Na sitaki kusema ni nani anaenda, yeye anajijua.
Anaponea, anaponea.
Anaenda kukamatwa, tunasema jibu mrudishe, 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 utashikwa. Anarudisha. Sasa madhe anacheza chini juu asharudishiwa na tunamrudisha. Unajua cheki tunarudisha hadi kitu amemulikisha tu sasa inabidi asimulikishe tena.
Amemulikisha.
Sasa anajua wenyewe anapewa warning ya kumulikisha.
Asimulikishe tena. Amepewa warning.
Usijaribu kumulikisha.
Tuko rada.
Tuko rada wewe. Unajua kuna pahali hufai kumulikisha mulikisha mamikia.
Nitangwa third eye.
Vitu safi safi ghetto hufai kumulikisha mali safi safi. Sisi hatujui hiyo lugha.
Nitangwa third eye vision.
Kuna venye unaweza mulikisha na utapenda.
Na macho ya tatu ilikuwa ishaona.
Na utapenda hiyo macho ya tatu ikiona. Ndio hiyo sasa. So mi manze I appreciate venye story ilikuwa mingi manze, ilikuwa tunachai wasee. Tunawachai tu, mkijaribu tu kuleta tu mandazi kwa table.
But mi naona kitu ina lead to crime ni kosa pesa, lack of bado work.
Tunawachai. Ni kukosa pesa, kazi haziko.
Alafu naangalia environment mtu ametoka bado.
Sasa shida ndio hiyo inakuanga.
Unaona?
Msee anaweza enda kuiba.
Na mentality yenye, na mentality ya watu wenye wanakusurround.
Msee anaweza enda kuiba.
So hapo ndo unapata crime mostly inafanyika. Unaona? Kukiwa na hizo vitu nne. So hizo vitu nne zikiangaliwa tutakuwa fiti. Environment ikuwe fiti, kazi ziwekwe kwa hiyo environment, crime itapungua.
Crime itapungua.
Unaona, MABOYZ wapate mboka, crime itapungua. Unaona? Alafu bado mentorship. Unajua bado mentorship husaidia mayouth.
Najua.
Mkiona watu wanawabongesha, anaonesha hii crime ni hivi, yes, leo utafanikiwa, leo ubahatikie, kesho utajuaje? Kesho unaweza ingia rampage, labda hiyo rampage haiko ikuwe yako, ibaki umebaki.
Bana. Ubaki tu hivyo. Manze na hatutaki ubaki.
Na bado uko na familia, unaona?
Sasa that's why we are here.
Yeah.
Kuna wase wengi wanakutegemea. Na msee usijaribu kujiona ati wewe si wa maana.
You are so important.
Manze jiulize mbona hiyo siku umeamka.
You are a big deal.
That means you are a big deal msee.
Everyone is a big deal.
Usijaribu kukuja ku lose hope. Ati sijui ni kuna msee, wewe amka, bora umeamka. Hiyo ni big deal.
Bana.
Hiyo sasa ndo big deal, bora umeamka. Imagine kwanza wewe umeamka uko healthy.
Kuna wenye hawajaamka,
Msee, uko na miguu, uko na mikono. Bado utoki huko nje kwenda kutafuta, unalala hapo ati uko depressed.
haulipi oxygen.
Wewe ni mabare unataka wewe.
Haulipi oxygen. Sasa kuna mwenye hosi analipa oxygen.
Wewe ni mabare unataka.
Wewe.
Hebu amka.
Mangoto. Na masoki.
Amka. Amka wewe. Nani maenda? Hii ni ujinga mna. Kwanza kuna wase mnatoibisha. Kwanza personally msee mwenye umeonekana onekana mneti alafu umekuja umeenda ukakaa depressed. Na wewe ndio watu wana look into you. Wewe unahitaji maeda. Maeda hadi uamke hivi ujue wenyewe usilose up talanta juu ya changamoto ziko hapa chini. Unajua pain ina lead to success.
Success.
Mi hivyo ndo naweza ambia my youth man, pain ina lead into success. Hakuna kitu itakuja ati bila pain. Amka, tengeneza buda kitu yenye unataka kutengeneza.
And sweat.
Amka. Amka. Utakula mabare za right, left and center. Acha ujinga wewe.
And sweat gives you
Niambie manze, Jo, unajua vitu zingine unanipeleka na rada.
grace.
Je, hiyo nimejua.
Sweat gives you grace.
Unaona hata mimi nimelearn kitu mpya leo.
Ukisweat for it, utapata grace. Umeelewa? As in, vitu zako zitakuwa fiti.
Si uongo, jaribu kusweat, jaribu kusweat.
Yeah.
Kusweat na kwanza kwa mwanaume lazima usweat.
Lazima usweat.
Mwanaume yes na by that tunafaa tu sweat. Sasa gava jua tunafaa tu sweat. Na si eti tuna sweat jukuana, si vijana kwa vijana.
Maandamano.
Si tunataka kusweat kufanya wera.
Wera.
Tuonyeshe njia pali iko, tuambie hii ndio njia, hii ndio mlango, tufungulie milango. Tuingie hata tufungulie milango zenye tutaingia si kaa vijana hapa nje.
Show us to fish.
Bana, msitupatie mkate siku moja. Tuonyeshe venye tutapata mkate daily, venye tutaipata, tuonyeshe venye.
Tunaweza ibake. Venye tunaweza ibake.
Acha kutuonyesha kutupea tu mkate, tuonyesha kubake mkate.
Venye bana mnakuja mnatupea pesa, tuonyesheni venye tunapata hiyo pesa.
Msikule pesa kidogo kidogo ziwadanganye vijana tena.
Kwanza sahii hakuna kununuliwa.
Sahii kwanza kumbuka mulisoma. Nyinyi watu mmesoma.
Sahii hakuna kununuliwa.
Nyinyi vijana si kaa wazae. Unajua wazae hawajasoma. Sasa sisi wanafikiria kaa sisi pia ni kaa wao. Hatukwenda shule bure. Sisi tulikaa, imagine form 2 venye ilikuwa hivi.
We.
Form 2 venye ilitupeleka hivyo, alafu tena bana, hatuwezi kalia pepa tu ya form 2.
Alafu bado mkuje mkalie.
Alafu tena mkuje kutuonyesha venye ai
Ai, how? How?
mind game yenye kwanza nataka maboys wachape this time round kwa street. Mind game yenye wanataka watachezea gava. Si wao wanafikiria tutaenda maandamano, si tusiende maandamano.
Hatuendi maandamano.
Sisi tusiende maandamano.
Waende peke yao. Wajipate grao solo.
Maandamano tunasema tunaenda maandamano, wao wanaenda maandamano. So sisi hiyo ndo mind game tunaweza wachezea tu peke yake. Juu mbona tuende street kukufa?
Why?
Tunafaa hizo holiday tunawachezea area tu.
Bana.
Area tu wanaweka holiday tunaingia area.
Area code.
Wanaweka nini tunaingia area.
Wanajipata wako grao peke yao.
Tunaingia kwanza this time round hata simpige tu, mrudi hata kwa maombi kidogo. Bana muliacha kuomba siku hizi. Kitambo buda, mimi nakumbuka hadi hata kama tulikuanga tunaenda kudhegi, si tulikuanga at least tunajua kuomba. Mzee hata wezi ujua Mungu.
Le bana, before ingie hiyo raundi, before lazima uongee na Sagodi pale.
Ai, ai, kwanza unaona wezi ndo waliwekwa pale na God wakisurubiwa.
Lazima ubonge hapo na Sagodi.
Hata Sagodi utusikianga.
Bana.
Sagodi utusikianga ndawota tu anasema ai, ai, ai.
Lakini mimi na swali.
Na cheki lakini manze.
Ka Sagodi anasikia maombi ya kila mtu, mbona watu wengine wanajudge?
Unajua Sagodi asikiangi maombi ya kila mtu, hiyo nao lazima uget.
Kama mgondi anaweza omba.
Ah, Mgondi.
Narudi mtaa fiti, yes.
Nimekuambia unajua
Tulia. Mgondi anaweza omba.
Mgondi ana believe in God kuliko hao watu wenye wanatuonyesha ni wa Mungu sana.
Yes, ndio nakwambia anaweza omba hadi muaji. Anaweza omba fiti na mission yake iwezane.
Unaona kitu Biblia imetufanyia for this Biblia imetufanyia mbaya for the past nini 3 years now we are suffering juu ya Biblia.
Lakini unajua kitu
Alafu this time round vijana, mimi nimewaambia chill home, msijaribu kutokea maandamano, msikuwe maduanzi. Mongolize.
Mongolize.
Nataka shikilieni hivi.
Buruei.
Sasa kama una watch hii video shikilia hivi. Sema hii maandamano siendi, siendi kukufa tena, sitabeba ufala tena. Chukueni ID, ka una ID. Ka una ID, chukua ID. Ka una ID. Na alafu ikifika ni kuchukua kura, vijana mchukue kura. Mwache kupiga mdomo huku nje. Juu mtakufa. Mtakufa buda, hamna power yoyote. Hamna power yoyote msimko. He. Sasa haya, sasa mimi naongelea personally. Wewe kama babako ni lawyer, babako ni polisi mkubwa hii area Nairobi, lakini kama wewe ulikuja na gari ya matatu kama mimi kutoka kama ulikuja na gari ya matatu kama mimi na alafu mzazi wako akakuambia kijana wangu umeenda Nairobi kutafuta, jilinde, nitakuwa nakuombea venye mamako anakuombea.
Isiangoko. Toka Isiandu.
Sometimes vitu zingine si shetani. Tulieni kwa nyumba ma guys.
Ati sikukuja Nairobi by bus, nilikuja Nairobi by bus.
Ndio hiyo. Nairobi ka ulikuja na bus, wewe usikuwe na story most. Wewe tulia, chill. Kuna watu baba zao ni maloya, wao wataenda kutolewa ndani. Wewe nani atakutoa ndani? Mamako ako huko ushago anauza sukuma. Mamako ako huko ushago anauza kahawa.
Anauza kahawa.
Mamako ako huko ushago ana kazi. Mamako ako huko ushago analima. Mamako ako huko ushago ana hustle, hustle yoyote tu ile ndogo. We usijaribu kulet mamako down. Usiende maandamano. Mamako anakuhitaji zaidi ya wewe venye unajihitaji. Sawa? Mamako si babako. Mimi sitaki ukuje kukua na baba kaa baba ya Ojwang.
Mamako, babako, achana na mafadhe.
Ai.
Mafadhe wao tu ni kumwaga wakisonga. Mafadhe ni kumwaga wakisonga. Mamako. Kwanza mimi nakuambia hivi buda, mtu aguze mamangu, naweza kufa na yeye ki DJ Afro sound.
Makosha.
Manze, that's mimi hivyo tu ndo naweza ambia vijana.
Alafu tukimalizia malizia, ongea na bro. Sikia bro anadai aje. Sawa. Labda ndo ingie hiyo rampage, labda kuna vitu zimemgonga kichwa ndo ingie hiyo rampage. Kijani hakuna kiroma. Sawa, hiyo ndo anapiga. Kija ndo imetingwa, hiyo ndo anapiga. Anaona buda, tabaki imeingia round moja safi. Sawa. So ongea na bro, jua bro anadai nini. Hata kama mjazaliwa tumbo moja, ongea na bro. Youth for youth siku zote.
Manze, bro ni mtu mnasaidiana na yeye kimaisha, mtaani. Wase wa ghetto wanatu understand. Bro si bro wa tumbo moja.
Si tumbo moja.
Bro wa tumbo moja anaweza kufanya mambo bro.
Bado hadi anaweza kumess mbaya.
Hata anaweza kumada msee.
Hadi anaweza kuitania.
Bro wako anaweza hadi kumada msee. Lakini bro wa street haezi ku let down. Youth for youth.
Ndio maana ni maboys.
And that was the end of this video, guys.
Maboys siku zote.